Hamasa. Leo nazungumzia swala la hamasa. Namzungumzia mtu anaitwa Marcio Maximo. Wengi wameshuhudia Taifa Stars yake kwa sababu hii generation ya kina Mkeenge ishaanza kwenda mpirani. Sisi tulianza mwaka 2006. Rais wa TFF wakati ule Leodegar Chilla Tenga aliunda kamati ya timu ya taifa. Na katika ile kamati kukawa na kamati maalum iliundwa kwa ajili ya hamasa. Mwenyekiti wetu wakati ule alikuwa mzee Henry Tandau. Lakini Tenga akatuteua waandishi wa wakati ule kama wanne watano, akiwemo Boniface Wambura ambaye leo ni mkurugenzi pale TFF, sijui wa masoko nadhani kitu kama hivi. Lakini tulikuwa na Angetile Osiah. Angetile alikuwa ni mhariri wakati ule wa magazeti ya, kwa sababu kwanza alianzia Nipashe, baadaye akaenda Mwananchi, lakini alikuwepo Maulid Kitenge na mimi kama sikosei, ndio tulikuwa wanahabari ambao Rais Tenga alituteua katika kamati ya hamasa, na tuliifanya vizuri kweli kweli. Sasa mechi ya kwanza tunacheza timu ya taifa na Burkina Faso hapa Dar es Salaam. Kukawa jezi, unajua zamani timu ya taifa ilikuwa haina jezi maalum. Hakukuwa na mambo ya jezi. Hili nataka watu waliweke vizuri kabisa. Hakukuwa na jezi ya timu ya taifa kwamba hii ndio jezi ya timu ya taifa au hii ndio jezi ya Yanga rasmi, hii ndio ya Simba rasmi. Miaka hiyo tena sio zamani sana, 2006 tu, kwamba ili mradi ya njano wanavaa Yanga, ili mradi nyekundu wanavaa Simba. Ndio maana hata kuna wakati Simba alikuwa anavaa jezi hapa imeandikwa Kandi, inaandikwa Sharp. Sharp alikuwa anavaa Manchester United, tena anakwenda kucheza katika mashindano makubwa. Sasa Maximo alionana na sisi kamati, akatuambia lazima uwanjani watu waje na jezi, tununue jezi za timu ya taifa, washabiki wauziwe. Da, mtihani huo wa kwanza. Manake ndo hamasa hiyo, watu watakujaje kwenye mechi? Hamasa ishapamba huko huko, lakini hatuna jezi. Watu wanakuja mashati tu, mwingine anavaa fulana tu, mradi tumeandikwa Tanzania, mwingine anachukua jezi hii. Nakumbuka nilimfuata mtu mmoja anaitwa Shkhali Ali Dini Ali Manga, yuko mtaa wa Lindi na Uhuru, kiingia tu, mtu maarufu sana, alikuwa mchezaji wa zamani wa Manyema. Nikamwambia Ali, tutapata wapi jezi zenye rangi ya timu ya taifa? Ningetamani kweli niwaonyeshe ile jezi, ninayo mpaka leo nyumbani, kumbukumbu yangu. Ali akasema ninazo mijezi kama PCF 3 hivi. Akatupa zile jezi, mimi na Kitenge, kwa maana sasa tuanze kuzisambaza. Yaani tukawa tunaziuzia Karume, mimi na Maulid Kitenge. Tumekaa tunauza jezi za timu ya taifa pale uwanjani. Mechi kesho kutwa tunatangaza kwenye maredio yetu, Kitenge tuliko Radio 1, mimi niko Radio Uhuru, tutauza jezi. Hamasa tulioifanya ya kwanza. Hii mimi na Kitenge tunatakiwa kidogo siku moja tupewe tuzo yetu, maua yetu. Ndio wa kwanza kuuza jezi za timu ya taifa 2006. Wakati mimi na Kitenge tulikuwa tuko karibu zaidi kuliko sasa. Sasa tushakuwa na majukumu mengi, kila mtu mnaweza mkakaa wiki mbili hamjaonana. Lakini wakati huo ni kwamba alikuwa rafiki yangu mkubwa, ndugu yangu. Kwa hiyo sisi ndio tuliongoza hiyo hamasa. Mbali ya hiyo, hii ndio nataka kusema sasa hivi mnaifanya vilabu vya Tanzania na timu ya taifa. Nawakumbusha mwaka 2006 kabla hiyo mechi na Burkina Faso, nikamfuata mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam wakati ule, Alhaji Adam Omar Kimbisa. Huyu ni godfather wangu, ni mzee aliyenilea, ni sijui ni mwiteji, yani ni baba yangu kabisa. Amenilea katika siasa, amenifundisha vitu vingi, na mpaka leo ni mzee wangu ambaye hatuwezi kukaa siku mbili tatu bila kuwasiliana. Kwa hiyo alikuwa na mudu, unajua ile kusema mtu na mudu. Nikamfuata meya, bwana mstahiki, mimi nataka ugharamie chakula cha jioni na sadaka kidogo kwa ajili ya watoto mayatima. Nataka timu ya taifa kabla ya mechi siku mbili twende tukatembelee mayatima.
Au watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Meya akasema lishaisha hilo, nipe budget. Nikampigia dada mmoja anaitwa Dotnata, sijui yuko wapi maskini, alikuwa ana nani yake wakati huo ilikuwa very popular kwa mcheza sinema. Dotnata akaambia ina shida, akanipa bajeti yake, basi watumie watu wa halmashauri ya jiji. Alhaji Adam Kimbisa alishahusiana na mkurugenzi wake, tukaandaa pale dina na zawadi. Nikamuomba kocha Maximo, kamfuata Golden Tulip, wanafanya camp. Sababu kwanza niliongea na rais wa TFF Tenga, rais akaniambia mimi sina shida na mimi nitakuwepo, lakini hii jambo la coach lazima kocha aangalie ratiba yake. Kati wote hatujui mambo ya protocol, ndio tunafundishwa. Nikamfuata Maximo, nikamkuta amekaa na kocha Sande Kayuni, nikamueleza idea yangu, na sio tu idea yangu, namna ambavyo tushapata mpaka udhamini au ufadhili wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Akaambia hilo jambo jema, kesho twendeni. Basi kesho nikachukua timu yangu wachezaji mpaka Kigogo Center, na meya alikuwepo mwenyewe Kimbisa, rais wa TFF Leodegar Tenga alikuwepo, kamati ile ya hamasa ilikuwepo, na wachezaji na makocha. Tukala na watoto, tukatoa zawadi 2006. 2006 ndio tukio la kwanza nakumbuka tulilofanya, lilifanywa na timu ya taifa kabla ya vilabu vya Yanga na Simba ambavyo havijaanza 2006. Na wachezaji hao wapo, waulizeni. Mohamed, sorry, Ivo Mapunda yupo, Shadrack Msajigwa yupo, kina Kaseja wapo, Musa Hassan Mgosi yupo, wote wachezaji, kina Henry Joseph wote 2006, kina Amiri Mafuta. Kwa hiyo tulianza huko nyuma kufanya, na mwendelezo huu nafurahia unaendelea. Kwa hiyo mimi na Maulid Kitenge, moja ya historia tuliowahi kuiweka ni hiyo. Na siku ya mechi, angalia yule Maximo alivyokuwa smart. Tukaongea na Idi Janguo, nadhani wengi mnamfahamu. Idi wakati huo ndo anatoka zake Amerika na mbwembwe mbwembwe na magari yale malimozini yale magari marefu ya 6 doors. Sasa tukataka kuleta mbwembwe, tupeleke wachezaji waingie na magari yale makubwa ya kifahari. Mimi na Maulidi tumeenda na magari mpaka Golden Tulip. Timu ilikuwa imefikia Golden Tulip. Kufika pale Maximo akasema mbona magari haya makubwa makubwa? Kaambia wachezaji watapanda huko, yanatosha. Yalikuwa kama tatu hivyo manne. Maximo akana ndio protocol za mpira sasa tunaanza kufundishwa sasa miaka hiyo. Maximo akanambia no way. Wachezaji lazima wapande kwenye gari moja, basi moja na coaches wao only. Hizo malimozini yenu wawe pandeni wewe na Kitenge na watu wako wa hamasa. Basi tukatafuta basi lingine, wachezaji wakapanda, mimi na Maulid tukaingia kwenye, alafu unajua tuko wadogo bado, yani tuna mbwembwe mbwembwe za kitoto. Kwa hiyo tukapanda kwenye ile basi njiani, si unajua gari ziko wazi open roof. Kwa hiyo mimi na Kitenge tumekaa kwenye gari tunapungia watu, hata sijui kwa tunapungia majini. Basi tukaingia pale uwanjani, alhamdulillah ile mechi tukashinda goli 2-1. Magoli ya Saidi Maulidi na nadhani na Mwaikimba. Burkina Faso tukampa 2-1. Kwa hiyo nataka kuweka historia hii vizuri katika back in the days za El Bughate.